So welcome to the second episode of BALLERS Mtaani. Leo tuko na kijana mwenye is a very familiar face kwa Adhula Sunday League. Last time pia tulihost mtu kwa Adhula Sunday League. So hii wiki bado tuko hapa for the second episode na tuko na a familiar face kwa Adhula Sunday League. Jamaa anaitwa Yudhe. Yeah, he's an amazing guy. Acha tusikie story yake leo, au sio?
Miruka wuodo ng'awa luonga kiyalo bura ne nono magi yudhe. Faini.
Unajua tuko game week gani?
Hata mimi nimekuja tu hapa kujibamba.
Nikupe mic. Nikupe mic. Kanono jamani. Niki uko na kilo ngapi? What? Kwani we ni ng'ombe? Mi rasta nilishakata. Eh, vipi buda?
Niaje magari?
Uko poa? Shikilia hapa.
Oji ni oji.
Acha nikupe mic.
Hakuna mic.
Mbona umechelewa hivyo?
Unajua vitu bana, bibi ala hizi hata. Hizi hata kwa nyuma. Hii ni mic.
Eh, sasa Yudhe ni nani?
Yule ni kijana tu mwenye anang'ang'ana na maisha
Eh.
na pia anapenda vitu nzuri kwa maisha. Na anapenda kutengeneza pesa.
Kutengeneza pesa. Ah, so wewe hatupendi ball, unapenda kutengeneza pesa.
Ah, anapenda vitu nzuri na ball pia ni mzuri sana. Hata ndio maana commitment yangu inakuanga high.
Mm.
Think ukiangalia attendance hapa hivi ina rank kama nyuma yako ama labda juu umeanza kuwa mtovu, so siku hizi niko mbele yako. Nakuja sana. So futa napenda ni fitness actually.
Oh. Mm. Oh, so wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Ruiru.
Mm.
Hapa tu Ruiru, tuko hapa nyuma, hapa nyuma.
Mm. Huko Ruiru unaweza access ground zingine ama like wewe una prefer kukuja mpaka huku?
Kuna magrao huko lakini si unajua huku ndio kuna memorial, so hii kitu it's more of a social event, so as much as futa haina nini, haina boundaries na sijui haina haitenganishi watu, but ni fun kama unacheza na watu mnazoeana.
Oh, una prefer at least Yeah. Mm. Mm. Oh, speaking of story ya mabeshte, we ukikuja Sunday League unakuja kugain nini exactly? Unatoka mtaa ukikama hapa na aim gani?
Personally mi huichukua kama therapy.
Mm.
Wiki inakuwa na mbio mingi, wiki inaweza kuleta mbio, especially kama wewe ni kijana mdogo.
Mm. Eh, majob, ma stress tu kadhaa.
So hapa mbio usubiri pesa zingine hakuna, so unakuja ujichoshe na pia mwili gain kidogo, usikie uzito, ndio Monday ikifika tena unaanza clean slate zero ingine tena.
Eh, unakam kurelax akili yako hapa. Mm. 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 Hayo ni nice. Ah, so pia nadai kukuulizaje. So wewe unaonaje football scene ya Kenya? Like unaonaje football ya Kenya venye ina grow? Unaona?
No, Kenya ukiangalia in general, Kenya
Like ukicompare from maybe kitambo na mali football ya Kenya in general mali imefika, like ukicombine Sunday League na ligi ya kawaida, like professional level.
No. Oh, okay. No, kwanza mimi sitaongelea professional sana, acha niongelee grassroots.
Eh.
Kitambo na siku hizi kuna difference kubwa.
Mm. Mm.
Kitambo pitches zilikuwa mingi. Siku hizi most of hizo pitches zimekuwa developed. So sijui kama hiyo pia ita contribute kunyonga talent.
Mm.
So ukienda mtaa fulani imekuwa imetoa masuperstar, utaona kuna ghorofa imejengwa hapo.
Ah, eh. Mm.
Hiyo pitch imekuwa hapo tangu kitambo, umesikia sijui nani ametoka hapo, nani ametoka kwa hii ground, lakini saa hizi ni ghorofa iko hapo, watu wamerent. Lakini siku hizi kuna turf zinachipuka.
Eh, turf zinakuwa mingi sana.
Zinachipuka sana, lakini shida tu ni moja. Vijana lazima walipie ndio wacheze turf. Na sio kila mtu anaweza afford hiyo kitu.
Oh.
Juu futa ni kitu ya kujienjoy, ni kama hobby. Inafaa kuwa free.
Eh, eh. Inafaa kuwa free.
Vile ni wewe tu utoke grao, ujibambe ndio urudi shughuli zako.
So una feel ni kama kunafaa kukuwe na maybe third party wanaingilia, wanashughulikia maybe maturf free.
No, sio mbaya.
Third party inaweza kuwa hata gava maybe inajenga maturf za vijana tu kujidevelop.
Gava si lazima, unajua vitu za gava pia management zao hazikuwangi fiti.
Mm.
Lakini pia gava imesaidia sana. Unaona watu wanajenga stadi pale Talanta.
Mm. Mm.
Unaona barabara siku hizi ni mingi ya kwenda kwa hizo stadi. Hata kuna reli.
Eh, kweli. Mm.
Lakini kusema ukweli futa inafaa kuwa more of a private venture juu
Mm. Mm.
ukiweka gava kwa story, as personally na feel haiendangi fiti.
Mm.
Siasa inakuwa mingi. Na futa ni kitu ya kujienjoy. Unajua Kenya pia tukijiambia ukweli, Watu wachezi futa kwenda pro wengi.
Mm.
Ama chance kwenda pro ni kidogo.
Wengi pia kweli.
So inakuwa ni kujienjoy. Vijana wasitumie mihadarati, vijana ni kujiengage tu mabeshte. Si unaelewa? Ni hayo tu.
Sasa basi, tutaingia hapo tucheki hapo game. Venye leo game yako itakuwa. Leo yote tuko na wewe manzi. Alafu after game tunaweza endelea na interview, au sio?
Wazi wazi wazi.
Hapo sawa.
Hi, welcome to Sunday League game week 20?
25 it is.
25.
Yeah, man.
Welcome to Sunday League game week 25. Naenda kupiga mabao wazee. Hat-trick.
You sure? You sure? You sure? Acha tutaona. Yo si wana siku semana aya nika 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 nika. What's good, G? Saka kila mtu atafunga. Who's
Kimeu kwani jana
Kimeona juu nataka vita.
Cheki gloves iko ready. Cheki mzee. Gotea young generation. Usitudharau. Semaje ji?
Aheshimu vijana.
Arada mzee.
Niko hizi.
Niko best.
Ah.
Pia mimi niko best na mambo.
Argentina walibebwa tena jana. Mnaonaje story? Leo asubuhi hata sijana.
Watu wacheze game, watu wacheze game.
Kubebwa lazima ukuwe mdedi ndio ubebwe.
Lakini mnaonaje yule jamaa alidive? Mmechekia game kweli?
Mimi ni
Mimi hadi nikusikia tu nasikia.
3 bana. Mimi lala 3.
Hata nikusikia tu
Niliwachia England.
Huyo jamaa alidive bro.
Hadi ya England hadi sijui kulienda. Hiyo ndio
Hey chat.
Mimi najua Tony haezi lala. Tony alikuwa amekaza mbaya sana.
What's up, man?
What you say?
Welcome back to Game Week 25. Just a little bit of foreshadowing. Mimi ndo ndakuwa man of the match. So stay tuned, man. Nini yo? 2 hours later. But
Flop of the month.
Eh, nafaa kufanya facial.
Hiyo haiwezi.
Kwani ufanyi facial?
Haiwezi kusaidia mzee. Haiwezi kusaidia. Sitajikubali, si masura ngumu.
Sasa unajua masaa watu wanacheka, hiyo yako inaitwa kicheko. Hiyo watu hawezi elewa wallahi.
Hiyo haiwezi bamba.
Unaona watu wameelewa.
Mtoto acheki hiyo.
Si unaona umepiga kipa. Ingekuwa chobo sasa unge kumepigwa mabare buda. Na umesweat nini na ujaanza game?
Rasta hizo.
What is the problem with this guy?
What is
it? Playing shoes.
Bora ni Nike.
Every time and then.
Nike.
What?
Bora Nike.
See my Abibas. This is Abibas.
Hiyo nayo. So kwa hii vlog acha niwapeleke tour kiasi to this day.
Panenka jo. Ah!
Wewe umeuza toka na kofia.
Welcome back to the vlog. Beki hapa niko na watu wangu. It's been a long time tangu nikuwe huku.
Tuko game 25 by the way.
Game 25. Game 25 I'm being told. Yeah man, nimekuwa away from the city for a while. Nimerudi. Leo nataka kuwapigia man of the match performance as usual. Yeah man, let's get it. Young nigga. Unaitwa nani?
Hmm? Deno.
Unaitwa nani? Nani?
Deno.
Deno.
Eh.
Oh, na dream yako ni gani in life?
Team.
Dream, dream. What is your dream? Unataka kwa nini ukiwa mbigi?
Kwa mkubwa.
Yeah.
Kwa footballer.
Kwa footballer. Hebu enda uchukue ball. Tuone skills zako. Niki, pea mtu hii ball tuone skills. Wazi, tuoneshe skills. Hey, hey. Hey. Very hey. Sharp bro, sharp. Enda ufunge, enda ufunge. Wewe. Nice. Wazi Mr. Willy.
Yes sir.
Yet another man of the match performance bro. Umemonopolize kitu inakuaje? Umeamuaje na sisi bro?
Sina ubaya. Bora unaelewa.
Una count bora tunaelewa.
Bora team tunachezea tu ina perform, that's what matters.
Si ndio? Leo kitu imefanyika imekuwa tricky kiasi. Mli
Player
switch allegiance bro kabla game ianze. Take us through your process na what it meant to face your team ulikuwa initially face.
ilikuwa Oh, ilikuwa just a process ya kubalance teams. Teams ilikuwa mbili na kulikuwa na imbalance. So actually when we did the swap ilikuwa fair. Watu wamelia after game.
Watu ama after wewe umeenda ali lose hope bro.
Wamelia after game. After hawakulose hope. Waliona tu tuko sawa. Issue yao imekuwa after game imewatoka.
Oh, after game imewashika kiasi.
Ndo kaza complain.
Understandable. And unahesabu hizi vitu kweli? Tangu mwaka imeanza ushachukua ngapi?
Najua tu niko na most.
Ni mob.
Ni mob.
Moral lakini game imekuwa fresh.
Game imekuwa fresh.
Aha. Plan ya next week bro, tunafaa tutafute tona kitu kai unachoraje?
Nataka tutafute away team. Tuite at least tumekawia kiasi kucheza na kujichallenge kiasi because sahii tuko fiti.
Si ndio?
Like sahii we can produce two teams zenye ni both quality. So I think ni it's time in one week ama 2 weeks time tutafute a friend.
Na nini? Shida ni goalkeeper. Goalkeeper position unaonaje? Tunafaa tu train goalkeepers from grassroots ama to poach?
Either mambo ni mbili, either to poach, but kama tukitaka kwenda far kiasi itabidi goalkeeper wa kupoach. Hatuna goalkeeper.
Ndio. So for hizo away matches best thing ni goalkeeper.
Labda tutafute goalkeeper. Goalkeeper. By the hatuna goalkeeper.
Ndio.
Hata game most tumeona kama last tournament tulitoa goalkeeper.
Juu ya keeper, si ndio?
Goalkeeper.
Moral bro, game ya ndani na iko sawa.
Kwa sawa.
Wetia bidii lakini nataka ni maintain kwa consistent tuchallengeane hiyo one of the match. Game safi lakini bro.
Fiti bro.
Moral, moral.
You the Kenyan football idol wako ni nani?
Hapa Kenya.
Over the years umegrow ukiadmire nani?
Au.
Mwenye hata maybe alisha retire ama mwenye ana Dennis Oliech.
Hao ndio si ni Deno tu. Ndio moja tu.
Ni challenges gani mnapitia? Nimecheki game leo imekuwa fiti. Ni challenges gani mnapitia on a Sunday league level?
Hapa unasahau shida zako zote. Sio sisi kuna challenges per se. Lakini game ikiendelea, ndio nakwambia game ikiendelea hiyo sio issue.
Kuna time uli mention pesa, kuna watu maybe
Hizo ni after game. So umeweza kuuliza story ya challenges za during the game. Labda tu discipline hapa na pale, but hizo ni in the moment. Hizo ni heat of the moment.
Oh.
So sio vitu major.
Oh, so story ya sijui finances, injury, nini?
Finances game ikiendelea.
Unajua hapa maybe mmejipangaje mtu akipata injury hivi venye anaweza jisort?
Sura hizo tu mwenyewe, haina story mengi. Ile kama Kenya tu.
Oh. Umeongelelea Dennis Oliech kama idol wako. Unadhani nini na miss kwa local scene yetu ya football? Like structure.
Ni structure tu hakuna. Ni structure.
Cause nimeona of late pia like mafans wameanza kuwatch game zetu sana.
Si shida tu.
Although si team zote ziko na like hiyo fan base, tuseme kuna matimu kama Gor, kama AFC.
Shida ni structure. No, Kenya actually kuna do. Corporate ikisponsor ma teams hapa ligi itakuwa kubwa. Isikuwe SportPesa peke yake na betting. Pesa ni mingi Kenya.
Grao si shida cause naelewa kuna matimu bado hazina nini.
Grao iko. Na grao si shida. Grao una haya tu unatumia. Si lazima uone grao. Priority.
Hakuna kama tunaweza tengeneza turf, mbona tusitengeneze maybe timu moja tengeneze turf yao?
Hiyo nini mzito? Hiyo financial demand mzito kuliko kulipia turf weekly.
Ah, sasa jo.
Haya.
Ah, wewe una support team gani?
World Cup. Sasa hizi unajua kuna watu wametoka toka.
Eh, World Cup.
Hiyo support wameshatoka.
Ah! Ulianza na gani na umebaki na gani?
Nilianza na Argentina. Bado tuko ndani.
Ah, uko sure?
Ah.
Na umevaa Netherlands ama hii ni?
Ah, hizi wewe acha sio. Kwani hizi ni Liverpool?
Eh, si wewe mimi si labda mimi ni fan wa Liverpool.
Eh, labda hata mimi labda ni mimi na Netherlands basi.
Oh, naona club level una support team gani?
Ah, Chelsea tu. Chelsea timu kubwa.
Chelsea. So far signing gani imekubamba? Najua bado transfer market iko open, World Cup bado inaendelea.
Kuna hiyo timu sasa hii iko in shambles. Hakuna transfer imefanyika kwa maana.
Like hata simaanishi like Chelsea peke yake.
Oh, labda nasikia Garnacho anatoka.
So far ni yeye hajafanyika.
Ah, ni sawa, hiyo ndo transfer ni madisi wetu baya.
Oh.
Hiyo exit.
Balance aje kucheza Sunday League na maybe vitu zako zingine?
Sunday ni siku ya kujibamba na kupumzika.
Ah, like una
So hapa ndio tunapumzikia. Kama sasa hii nishatoa nguvu yote. Nikipumzika hivi nioge nilale. Wiki nimeanza fresh.
Oh. So we umekaa tu like we Monday to Saturday siku za kufanya vitu zingine, job na vitu zingine, and then saa oh.
Kutafuta. Eh, unatafuta. Sunday ni kupumzika.
Ah, hiyo ni fiti manze. Ah, World Cup una predict nani atakuwa champion?
So far hawa watu wanne wamebaki, yeyote anabeba.
Yeah.
Wote wako fiti. England wako fiti, Spain wako fiti, France wako fiti.
Na player mgani ataenda kuchukua player of the tournament?
Argentina ndo defending. Ai, si Messi, hakuna kichanganya Messi. Akifika finali.
Atime na Simba pia amekuwa eh.
Ndio nakwambia akifika finali ni conditional. Wakitolewa saa hizi bado iko up for grabs. Lakini akifika finali sio ni kama kuna kitu cha mnyima.
Okay. Ah, nataka unipredictie table ya next season.
Next season
Tuanzie number 6.
number 6. Ni tricky. Number 6.
Unaweza predict lakini.
Ah, siwezi. Wacha tukwambie ukweli, siwezi. Arsenal wako strong. City wako in transition, Liverpool wako in transition. Chelsea ndio wanajenga nyumba saa hizi. Man U bado hawajui wanasimama wapi. So huwezi wapanga juu hakuna consistency. Arsenal nao wako strong. Hawa kuna ile wana continuity bado.
So huwezi sema watu wanaongelelea Man U sana kubeba.
Sasa huwezi sema. Pana Man U hawana footing. Hawana footing.
Eh.
So huwezi wapigia hesabu.
Na timu yako Chelsea itakuwa top 6 kweli?
Ah, timu yetu bado tunajenga nyumba. Hatuwezi judge.
So maybe unaweza predict table after mmepiga sign.
Haya, but after games mbili tatu.
Lakini si unajua last season Tote walipiga signing alafu season ikiisha walikuwa wapi? Si eti hawakupiga tena, sasa wamepiga mbaya sana.
Najua. Hata sisi tulianza vizuri. Mbaya nimeona.
Episode fit hiyo ni episode 2 ya BALLERS Mtaani. Good to have you around manze.
Asanteni. Next kwa series ni huyu Morio huyu. Huyu kichwa mbaya.
Tutamtafuta, nimeona game yake si mbaya.
Wewe umbwa sana.
Ah, sasa.